Mambo matulivu kama kawaida, unaiona atmosphere na hali ya hewa ya South.
Bana. Bana, kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunapumua, tumelala, tumeamka, tunavuta hewa ya hapa Pretoria.
Sawa sawa.
Sio jambo dogo. Ni Yanga Afrika ndio imetuleta hapa.
Sawa sawa. Yanga.
Ni historia kwa baadhi ya watu, kwa maana hii ni mara ya pili wanakuja wakiifuata timu yao, lakini vile vile kuna watu wengine wame learn experience kwa sababu ni mara yao ya kwanza kuingia ndani ya kwa Madiba na ku experience mambo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunasema cha kwanza ilikuwa ni kufika kwa Madiba. Sasa tumefika kwa Madiba.
Mechi.
Nini kinafuata?
Sawa sawa. Mechi day ile.
Match day leo.
Vipi, mnaonaje mlivyoiona timu yenu kwenye mechi iliyopita, lakini na hali ilivyo kwenye kikosi? Jana nimeona rais amezungumza nanyi akiwaambia kwamba amezungumza na wachezaji na wameahidi kufanya mambo mazuri. Kwenye unawapa hamasa kiasi gani?
Sisi kwanza tangu tunatoka Dar es Salaam tulikuwa tunaijua timu yetu namna ambavyo ilivyo, ubora wake, na tulikuwa tunaamini kabisa Yanga hata sisi tusipokwenda kuisupport Yanga itashinda. Kwa hiyo kwa sababu tunajua itashinda na itafuzu kuelekea nusu fainali, basi sisi tuna kila sababu ya kutoa mguu wetu hapa Dar es Salaam na kuelekea sasa kule kwa Madiba ili twende tukasherekee kwa pamoja. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi tunaitaka kuliko Mamelodi Sundowns. Wao wapo nyumbani, lakini tayari wamekwisha ingia hofu. Ukifuatilia hapa stori nyingi zinazungumzwa ni kuhusu Young Africans Sports Club na sio Mamelodi Sundowns. Alafu kumbe ni timu ambayo mashabiki wake asilimia kubwa ni kama wana kamgomo fulani cha kutokuja uwanjani.
Wale hizi timu nyingine Kaizer na Orlando wanawatania kama 57 fans, yani kwamba ni timu yenye mashabiki 57.
Kwa hiyo manake mpaka huu muda ninavyokueleza tuna uwezo wa kuugawa uwanja nusu kwa nusu. Kama wao watakuwa 200,000 basi na sisi tutakuwa 200,000. Kama wao watakuwa 3,000 na sisi tutakuwa 3,000, kwa sababu wapo Watanzania wenzetu wanaoishi huku wameamua kutusapoti kwa 100%. Na hapa tunawasubiri, tunataka twende sehemu tukafanye tena zoezi la usajili wa kadi za wanachama, alafu tutoke kwa pamoja kwa maandamano kuelekea wapi? Tunataka tuioneshe Afrika Kusini kuna timu inaitwa Young Africans Sports Club ambayo ilishiriki kwenye watoto wa mama Kizimkazi, tulishiriki kwenye ukombozi wa hii nchi.
Watoto wa mama. Sisema kabisa watoto wa mama.
Kwa hiyo nataka tuwaoneshe kama mlisikia kwenye historia kwamba Tanzania iliwahi kushiriki, basi nyuma hiyo Tanzania Young Africans Sports Club ilikuwemo.
Maonyesho kwamba
Kwa hiyo tunataka tukawapelekee moto, tunaenda kuwapiga pira linaitwa sio kupendelewa.
kama basi mnapendelewa.
Sasa unaona usichoa
Si watu wanasema nyinyi mnapendelewa. Sasa wewe umetoka watoto wawili wanakuambia mimi ndugu yangu anapendelewa. Tutasema tukubali kweli?
Kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake.
Usiniambie. Hivi baada ya kuona ile taarifa kwako nini kilikujia?
Kila mtu ale kwa urefu.
Maanake ni kama ni msimamo wa klabu kwamba wanaamini ninyi mmependelewa. Kwa sababu maneno kama yametoka mpaka kwa mkuu wa idara ya habari, maanake ni msimamo wa klabu inawezekana.
Unajua bana, katika dunia sasa hauwezi kwenda tu kwa kukurupuka, unatakiwa uwe na plans.
Sawa.
Na safari nyingi za Watanzania huwa zinakuwa planned. Hata kutaka kwenda Mwanza, kutaka kwenda likizo, kutaka kwenda kumsalimia mtu, kumtembelea, lazima ufanye mawasiliano na huyo mtu au lazima ujiandae kifedha, lakini kimwili.
Sawa sawa.
Sasa sisi tulikuwa tumekwisha jiandaa na safari yetu. Umenielewa eh? Tulitoa tangazo kwa mwanayanga wote anayetaka kwenda kwa Madiba alete 600,000 yake, sisi tutamwekea utaratibu wa kuweza kufika wapi?
Sawa, kabla hata mechi nyumbani.
South Africa. Kwa hiyo watu walitoa hela zao, lakini serikali baada ya mechi zetu zile za mkondo wa kwanza kumalizika, serikali ikasema kwamba kwa sababu Yanga Afrika inakwenda Afrika ya Kusini, nchi ambayo tuna mahusiano ambayo hayahitaji uwe na visa, kwa hiyo hakuna mlolongo mrefu wa kumwombea mtu visa na nini, basi kumbe hii hawa tunaweza tukafacilitate kwa sababu wanakwenda kwa usafiri ambao sio expensive sana, umeelewa? Na tayari walikwisha tuomba, kwa sababu sisi baada ya kuona tumepata matokeo ya nyau nyau, tukaona sisi hapo tuna nafasi ya kufuzu, umenielewa? Kwa hiyo tunaiomba serikali tuongezee nini? Tuongezee nguvu hii sisi twende na mashabiki wengi. Sisi tuliona tuna nafasi ya kufuzu. Sasa kama kuna mwingine yeye huenda hakuona nafasi ya kufuzu, ndio maana hakutaka kujisumbua kuandika chochote wala kuomba chochote. Lakini sisi ukifuatilia hawajaomba chochote.
Hawajaomba. Walikuja kumbe baada ya nyie kutoa.
Hawakuomba, hawajaomba chochote isipokuwa tu baada ya kuona sisi sasa serikali imekuja imesema tumeisaidia Yanga kwenye eneo hili, nao ndo wakasema hapo hapo fungua laptop, wakaandika email na sisi tunaomba sasa. Unaomba ndege, gharama za ndege si Ahmed Ally kaandika na sisi tunaomba ndege.
Itakuwa nani aloandika email? Ndio ameandika.
Unaomba ndege kwa matokeo yapi?
Na unaomba ndege leo, timu inasafiri kesho.
Shida sio kuomba ndege. Shida sio kuomba ndege. Unaomba ndege pia kwa matokeo yapi? Msitake kuitia hasara serikali.
Lakini na maana mtoto wako asipofaulu wewe unampendelea yule anayefaulu tu.
Hata katika ngazi za familia, Kama kuna mtoto, subiri twende, una watoto wawili, mmoja amefanya kazi, amefanya vizuri au amesoma, amefaulu.
Yaani wewe Jimmy una watoto wawili.
Kuna utaratibu wa kupongezwa na kupewa zawadi.
Kwa hizi ni kama pongezi tu na zawadi.
Si kama pongezi, lakini nikwambia kwenye ngazi ya familia.
Lakini bado hamjavuka, yani amefanya vizuri. Yani sasa amefanya mtihani wa moko lakini NECTA bado.
Wewe unasema, lakini ameonesha matumaini. Ameonesha efforts. Naomba nisaidie nipate usafiri nipeleke mashabiki wangu. Nilishaandaa zoezi limefikia hapa, naomba wewe unisaidie hapa kuelekea hapa.
Sasa hivi ikitokea watu wamepindua meza kule, majamvi kule.
Wale wakasema wewe
Mtaweka wapi sura zenu nyie watu wakipindua majamvi kule?
ndugu yangu Mwarabu ujue akisha swali tarawih ujue ndio tarawih inakuwa ishaisha.
Ni saa 5 tu juu ya usiku kwa saa za nyumbani.
Yaani ujue bora ucheze na Mwarabu labda akatoka kufuturu, umeelewa eh? Lakini ukicheza akatoka kuswali tarawih kakunuia kidogo mechi lazima. Kwa kifupi ni kwamba hata wao wenyewe wanapaswa waende wakacheze kimkakati, hawapaswi kwenda kufunguka kule, hawapaswi kufunguka timu sisi.
Sasa usifunguke na wakati wao ndio wanahitaji goli zaidi kuliko Ahly. Wao ndio wanahitaji sana magoli kuliko Ahly.
Sasa
Tayari ana goli moja.
mimi naomba bado tuzungumzie mechi yetu ya Mamelodi Sundowns na Yanga, kwa sababu mimi ninavyofahamu Ahly ukipishana naye anakufunga goli nyingi. Mnara unaweza ukasoma kule wakisema wapishane.
Ikadhahma.
Kwa hiyo tuzungumzie hii mechi yetu ambayo tunaamini Watanzania ndio wanaifuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu wana imani na timu yao.
Kwa bara la Afrika imekuwa ni timu ambayo imejiwekeza sana Mamelodi Sundowns, kitu kilichofanya mpaka Tanzania kwa siku za hivi karibuni umeshangaa mpaka jezi zao zimeuzika sana baada ya kupangwa na Young Africans. Mmekuja hapa mmeona kitu tofauti, imekuwa tofauti, jezi sio nyingi, mashabiki sio wengi, ni kama hakuna ni jambo lolote lile.
Afrika Kusini timu ambazo zilizokuwa kwenye piki na zinazofahamika kwa bara letu la Afrika kwa ubora ni mbili, Orlando Pirates na Kaizer Chiefs.
Kaizer na Orlando.
Mamelodi Sundowns ni kama Azam kwa Tanzania. Si umeelewa eh? Yaani kuna Simba, kuna Yanga, lakini kuna Azam, ndio Mamelodi Sundowns.
Ni Azam inawezekana mechi kubwa
Yaani ni timu ambayo inajitafuta kwenye kutafuta au kwenye kuondoa ufalme wa majiant wawili. Si umeelewa eh? Sasa Mamelodi anakuja kucheza na Yanga Afrika ambayo kwa misimu hii miwili imekuwa na ubora ambao Afrika nzima imekuja imefanyaje? Imeshangaa. Kwa sababu timu zetu sisi za Tanzania mara nyingi zinapokuja kwenye au zinapofika kwenye hatua kama hii, ukienda away mwenyeji anakuwa hana pressure, kwa sababu anajua huyu unayecheza naye hajawahi kufika hatua kama hizi, hana experience kubwa. Lakini ukiwaangalia Mamelodi Sundowns hapa wamekuwa na pressure kuanzia mashabiki wao, yani hapo unaweza ukaona kama Yanga ndo ni mwenyeji, umeelewa? Lakini ukiacha hilo, hata kocha wao ukimtazama psychological unamwona yuko sawa, yuko affected kwa sababu hakuamini matokeo aliyopata kule Dar es Salaam, lakini vile vile anaamini Yanga ni bora. Hata ukimsikiliza kwenye maneno yake, sio kocha yule ambaye alikuwa akizungumza kabla ya mechi ya kwanza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba, na bahati nzuri zaidi kwamba Yanga anaongeza baadhi ya wachezaji ambao wachezaji wenye uwezo. Unajua stage kama hii inahitaji ubora wa mwalimu, lakini pia inahitaji uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kubadilisha matokeo. Sasa sisi tumeona walivyocheza, wamemaliza pale, ujue kitabu chao pale Mamelodi ndo kimeisha, mbinu zao ndio zimeisha.
kimeisha. Ila nyie
Sasa sisi Gamondi pale kuna kitu hajakiapply, power play hatuja apply pale.
sasa wakati wewe unasema hivyo na umehitaji Azam hapo, nimeona mkuu wake wa idara ya habari. Umeona hii? Umeona hii? Hii ni 5-0. Ilikuwa Aprili 6 mwaka 2019, maana tarehe 6, tarehe ya kesho. Umeona hii? Hii ikawa Machi 11 mwaka 2023. Alionyesha magoli ambayo Ahly waliwafunga Mamelodi waliwafunga Al Ahly. Akaandika hivi, ngoja nikusomee. This time tomorrow. Tarehe kama ya kesho mwaka 2019 Ahly walichezea kono la nyani mbele ya Masandawana kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hiki kilikuwa ni kipigo kikubwa zaidi kwa Ahly kwenye historia yao, kuonyesha kwamba hawakubahatisha. Mamelodi wakawafunga tena Al Ahly 5-2 mwaka 2023 kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Haya yote yalitokea kwenye uwanja wa Loftus Versfeld uliopo kwenye kitongoji cha Akradi ya jijini Pretoria kwenye jimbo la Gauteng. Uwanja huu pia hutumika kwenye mchezo wa raga ama rugby kama uwanja wa nyumbani wa timu ya Vodacom Blue Bulls. Ni kama kitendo cha kuwakumbusheni hivi, kwa sababu uwanja ndio huo huo, tarehe zinakaribiana. Zaka ni kama anawakumbusheni hivi.
Nadhani amekosa kazi ya kufanya.
Zaka huyo?
Amekosa, hana kazi. Kwa sababu unapokuwa kwanza Zaka yeye ni nani pale?
Au leo amekosa clip, maana post sana clip za ile mechi. Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano.
Sasa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ukienda kuwaeleza habari za Al Ahly na Mamelodi Sundowns, huoni kama umekosa kazi ya kufanya? Yaani leo hii Azam FC haina taarifa yote za kuwapa mashabiki wao, wanatakiwa wajue kuhusu kwamba Mamelodi aliwahi kumfunga Al Ahly. Inaingia akilini mwako. Ni kukosa kazi ya kufanya. Na mbaya zaidi, sikiza, mbaya zaidi Dube alikwisha maliza.
Lakini labda kwa sababu huu ni ukurasa wake binafsi. Prince Mpumelelo.
Alishamaliza kuhusiana na hao akina yeye, alishamaliza sema hao Yanga ikishinda wanakwenda kuchekelea chooni. Sasa unakuta yani hapo yeye anatamani angekuwa huku. Sio, umenielewa?
Angesafiri na yeye.
Anatamani naye angesafiri na basi kilomita, angeiona Zambia, angeiona Zimbabwe, angejifunza vitu vingi, angekuja Afrika Kusini. Anatamani muda huu naye angekuwepo. Sasa kwa sababu hayupo, ndio tunasema upo kiroho, kiroho upo nasi kimwili.
Mwili haupo tena.
Yani kiroho sasa ndo anakuta anaandika vitu kama hivyo. Lakini ukosa kazi ya kufanya. Lakini nataka nimwambie tu Zaka Zakazi kwamba Yanga hii haiwezi kufananishwa na matokeo ya timu nyingine yoyote kwa sababu imekwisha fanya mambo ya maajabu ambayo wao hawakuyatarajia. Si umeelewa eh? Yanga hii imekwenda kumfunga USM Alger akiwa nyumbani kwake kwenye siku ya fainali ambayo Mwarabu unamdhalilisha akiwa nyumbani kwake. Si unanielewa eh? Lakini anatakiwa elewe hiyo mechi anayosema tulikuwa kwenye kipindi cha lockdown kama sijakosea, kipindi cha corona. Sasa wewe kipindi cha corona huwezi ukapima ubora mkubwa wa timu kwa sababu timu zingine zilikuwa affected sana. Umeelewa? Sasa haya yote haya tutakwenda sisi kuyajibu leo. Haya yote tutakwenda kuyajibu.
Ndio kujibu leo.
Tunaomba waweke maandiko yote. Wakishamaliza sisi tutaambia Yanga Afrika ndio hii na imeshinda na inakwenda kuwapa furaha Watanzania.
Mwenezi, cha kumalizia, CAF kuiposti Young Africans na Mamelodi na kuandika kwamba hii ni mechi ya dabi ya SADC inamaanisha nini kwenu?
Inamaanisha kwamba mapinduzi yameshafanyika katika bara la Afrika na majanti wameshaanza kufahamika.
Kanda kusini mwa jangwa la Sahara.
CAF inaamini kwanza, CAF inaamini Yanga asipokuwepo kwenye mashindano ya aina yoyote, mashindano yao lazima yapooze. Mmeona AFL yalifanyika, Yanga hayupo, mashindano yakapooza.
Mashabiki bora walikuwa wa Tanzania.
Mashabiki bora wa nini?
Timu ya Tanzania Simba.
Mashabiki bora wamefanya nini? Shabiki bora ni shabiki upi anaita? Shabiki bora uweze kukuta shabiki afu anakwenda anang'oa viti, choo, yani shabiki bora ni yule shabiki ambaye ana support timu yake, anakuwa positive kwenye kila kitu, anaheshimu taratibu na kanuni za mpira wa miguu. Huyo ndo shabiki bora. Sio shabiki bora alafu anaingia mara anafanya hiki, anaharibu miundombinu ya uwanja. Wale hawakuwa bora, isipokuwa tu kwa siku ile walijaza uwanja. Lakini hawakuwa bora.
Okay, walitaka kwenda kumuona Patrick Motsepe na Gianni Infantino na rais.
Walitaka tu kwenda, walikuwa wameenda kuangalia vitu vingi. Lakini kiuhalisia ni kwamba mashindano yote ambayo Yanga hayupo, hayo mashindano lazima yapooze. Kwa hiyo CAF inapoiona Young Africans Sports Club na Mamelodi Sundowns inacheza, kwanza wenyewe wameumia, walitamani kuziona timu hizi zinacheza fainali. Lakini kwa bahati mbaya tunakutana katika robo fainali, na kwa bahati nzuri ni kwamba mmoja wapo lazima atafuzu. Kwa hiyo CAF inaamini baada ya miaka miwili mitatu hawa watu wawili ndio watakuwa wanasumbua Afrika, baada ya utawala wa Al Ahly, utawala Esperance de Tunis, utawala sio wa Zamalek, wanakuja kutawala Young Africans Sports Club au Mamelodi Sundowns. Na anayetoka hapa leo atakaye kwenda nusu fainali ndio ana safari yake ya kwenda fainali na ikiwezekana kuchukua ubingwa.
Ndio anaenda finali.
Kwa hiyo mimi niseme CAF isipoiposti Yanga, impression inakuwa ndogo. CAF isipoiona Yanga kwenye mashindano yoyote, wanaona kabisa mashindano haya yamepooza, na ndio maana AFL ya msimu unaofuata Yanga itakuwepo.
Shukrani sana mwenezi.
Asante.